Shukuru Mheshimiwa Rais ameweza kunikaribisha. Ameeleza kwa kwamba nia yake ni kufanya siasa shirikishi na kwa kwamba kila wote ambao tuko katika uongozi tuko kwa ajili ya kuiongoza nchi ipate maendeleo. Hiyo ndio jambo kubwa, na yeye mpaka hivi sasa amefanya mambo makubwa ya kuweza kuendeleza nchi yetu. Kwa nimempongeza Mheshimiwa Rais aendelee na msimamo ulio nao na ujasiri alio nao ili kuhakikisha kwamba kweli Tanzania inafika 2025 kuwa nchi ambayo ni ya uchumi wa kati. Kwanza mimi nafikiri sisi wa Tanzania lazima tujivunie rais tuliye naye. Ni rais anayetoa maamuzi hata yakiwa hatarishi namna gani, akiamua kwamba tunaenda kujenga Stiegler's Gorge tutakwenda. Akiamua kwamba tunaenda kujenga standard gauge tunakwenda. Akiamua watoto wanasoma bure la kwanza mpaka 12 inafanyika. Watanzania tunapaswa kufurahia kabisa kwamba tuna rais wa namna hiyo, na katika miaka mitatu hii imedhihirisha kwamba maamuzi yake yameisaidia taifa sana, na tunamwombea Mheshimiwa Rais aendelee kufanya maamuzi. Mengine ni magumu, mengine sio ambayo yatakayopendwa na watu ambao wamezoea kutupa misaada, kwa sababu sio kila wakati misaada ndio inakujenga. Mara nyingine misaada inakupumbaza, lakini ukiamua utafanya mambo kwa uwezo wa kwako. Mimi naona hii ndio Tanzania inahitajiwa kujengwa na Rais Magufuli anaijenga. Mimi naona kama ulivyosema kwa kwamba siasa za ugomvi hazitufai. Wazungu wanasema confrontational politics haisaidii nchi. Tunachopaswa kujenga ni utamaduni wa namna ya kuweza kukaa pamoja na kufikiria ni vitu gani ambavyo ni vya Kitanzania vitaweza kutusukuma mbele. Hiyo ndiyo siasa inayowafaa Watanzania. Lakini siasa ya maandamano, siasa ya kutukanana, siasa sijui ya kusemana, hiyo kwa Watanzania wengi mimi ninavyofikiri, na zaidi kwa miaka hii mitatu ambayo Mheshimiwa Rais ameonyesha, Watanzania wengi wanaona siasa za namna hazifai. Ningependa kuwaomba Watanzania wote tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais tuliye naye, na wale ambao wanaopewa nafasi ya kuweza kumsaidia wafanye kazi kwa kumwiga yeye. Ni mtu ambaye anatoa maamuzi, na kama alivyosema jana, ni afadhali kufanya maamuzi mabaya yakasahihishwa baadaye kuliko kutofanya maamuzi kabisa. Nchi hii inataka watu ambao wako tayari kutoa maamuzi. Hiyo ni jambo ambalo ni mojawapo ya maamuzi ambayo yanaweza kuonekana hatarishi, lakini rais kayachukua. Unajua kuambia watu mtapata shilingi 3,300, na wengi wanafikiri Mheshimiwa Rais atachukua hela za walipa kodi ili kwenda kununua korosho. Kawaambia hela ziko hapa na tunaenda kununua. Jambo hili ni jambo la ujasiri sana. Tatizo ambalo naliona tu ni kwamba rais sasa lazima angalie pia kwa kwamba kutakuwa na shinikizo juu ya mazao mengine. Mimi mojawapo ni mazao ya pamba. Lakini kwangu anachofanya rais ni ndivyo nilichoamini tangu nikianza siasa. Watu wote wananijua bungeni, kila wakati nilikuwa nazungumzia pamba. Kila wakati nasema no cash, no cotton. Na mpaka nafundisha hata wakina mama kule chini. Mpaka leo nafurahi kuona kwamba tuna rais ambaye amesisitiza ukimkopa mkulima ni sawasawa na kutenda kosa la jinai. Jambo hili ni jema sana. Lazima tuwasaidie wakulima, ndio walio wengi. Na njia ya kuwasaidia wakulima walio wengi ni kuwapa ujira wao, na ujira wao ni bei nzuri ya mazao yao, hakuna zaidi.